بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Washukuru awwalu wasiyatin, na kushukuru ni wasia wa kwanza, wasa biha al-insan, ambao Mwenyezi Mungu amemuhusia nao mwanadamu. Hili jambo la kushukuru ndio wasia wa kwanza ambao Allah kanihusia mimi na wewe. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tulimuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake ama ameichukua mama yake ile mimba yake, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida. Wa fisaluhu fi amain, na kumnyonyesha na kumwachisha ndani ya miaka miwili. Anishkuruli, lengo mwanadamu huyu arudishe shukurani kwa mimi Mola wake, waliwalidaika, na arudishe shukurani kwa wazazi wake wawili. Ilayya almasir, viumbe vyote kwangu mtarejea. Angalia Sheikh, hili jambo la kushukuru Allah kalihusisha na kuliambatanisha na wazazi wawili. Ndugu yangu katika imani, utakapomshukuru Allah ukashindwa kumshukuru mzazi wako aliyekubeba tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, akakulea kwa matatizo na mahangaiko ya hapa na pale. Leo wallahi, nikiwapeni mfano, hakuna watu wenye madeni duniani kushinda kina baba. Baba leo anahangaika, anakwenda kukaa kuanzia usiku kwenye mlango wa geti, analinda, anapigwa na baridi, mbu ni wake, kila kitu ni chake, mpaka inafika asubuhi. Lengo anakutafutia shilingi, mtoto wake ule chakula kizuri, uvae nguo nzuri, ulale mahala pazuri. Lakini leo mtoto yule anashindwa kurudisha shukurani kwa baba yake mzazi. Leo shukurani inakuwa ni kinyume, inakuwa ni mateke. Kijana unamkuta anamtukana baba yake, wallahi baba yangu, kama ungechelewa kunizaa ningekuzaa wewe. Wallahi baba yangu, kama nina uwezo wa kutafuta baba mwingine ningetafuta, lakini sina budi, nimezaliwa tu kwenye familia ya ufukara. Anashindwa kurudisha shukurani kwa baba yake. Hii ndiyo shukurani anairudisha kwa mzazi wake. Baba anahangaika na madeni kichwani, ukimuona anatembea anazungumza peke yake, unashindwa huyu kawa kichaa lini? Kumbe maskini ya Mungu anapiga hesabu ya madeni aliyokuwa nayo, atamfata nani amkope, atamfata nani amuazime, angalau ende akalipe deni lile, alafu atafute tena alipe kule. Tusidanganyane, leo imefikia mahala watu wamekopa maduka ya watu, mpaka wakati wa kwenda kazini anatafuta njia nyingine asije akaonekana kwenye lile duka akasimamishwa. Shekhe, ni wiki ya tatu sasa, anakimbia. Ni mshenzi wewe, mtoto ndo unamhangaisha baba yako, kisha unakuja kumpiga na kumtukana baba yako. Tusiingie upande wa mama, upande wa mama ni mazito. Tutakuja kuangalia Ijumaa itakayokuja insha Allahu jalla fiula. Kaangalie Suratu Luqman aya 14. Wapenzi katika imani, jambo la kushukuru ni ibada, si jambo ambalo kwamba la kiholela kama tunavyoona, ni ibada. Tumeona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeona aya za Allah jalla fiula.
Ukiwa hauna sifa ya kushukuru kwa neema uliyopewa na Allah, basi wewe ndugu yangu katika imani hauwezi kuwa ni mcha Mungu wa kisawasawa na wala huwezi kufanya ibada stahiki inavyotakiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم السلام.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.